Watu wanne waliokuwa wakilinda mtihani katika shule ya Hezta, kaunti ya Nyandarua, wamekamatwa baada ya kupatikana wakijaribu kuiba mtihani.
Huku hayo yakijiri, watahiniwa katika shule 14 katika kaunti ya Embu walipokea karatasi za mtihani saa 7 adhuhuri baada ya mafuriko kuharibu barabara. Na katika kaunti ya Wajir, mtihani katika shule ya msingi ya Dadajibula haukuanza kwa wakati kufuatia shambulio la jana usiku la Al-Shabaab. Sharon Baranga na taarifa hiyo.
Katika kaunti ya Nyandarua, meneja katika shule ya Hezta, wasimamizi watatu wamekamatwa baada ya kujaribu kuiba mtihani. Inasemekana walikuwa na majibu ya maswali yaliyokuwa kwenye karatasi za mtihani yakiwa yameandikwa kwenye shashi, yani tissue paper, na walikuwa na mpango wa kuwafikishia wanafunzi. Maafisa wengine wametumwa kwa shule hiyo ambayo iko na watahiniwa 29. Kwingineko, mafuriko yaendelea kuathiri ratiba ya mtihani wa KCPE katika baadhi ya maeneo nchini. Watahiniwa katika shule 14 katika kaunti ya Embu walianza mtihani kuchelewa. Hii ni kutokana na mafuriko kuharibu barabara. Wanafunzi hao kutoka eneo la Mbeere Kaskazini walipokea karatasi za mtihani saa 7 mchana. Baadhi ya shule zilizoathirika ni Itiira, Karimari, Mianjatiri, Gangara na Ndotori. Wizara ya Elimu imewahakikishia watahiniwa wote wanaotoka katika maeneo yaliyoathirika na mafuriko kuwa watapokea vifaa vyao vya mtihani katika wakati ufaao.
Contingency arrangements had already been made to make sure that where we have challenges of transport, maybe a broken bridge or a place that we could not get over a flooded river, like some areas in Kajiado and Turkana and parts of West Pokot. Helicopters were on hand to make sure that exams are delivered.
Na katika kaunti ya Wajir, watahiniwa katika shule ya msingi ya Dadajibula hawakuweza kuanza mtihani kwa wakati. Hii ni baada ya watu wanaodaiwa kuwa Al-Shabaab kushambulia kituo cha polisi cha eneo hilo jana usiku na kuua washukiwa wawili wa ugaidi. Kontena iliyokuwa na karatasi za mtihani iko takriban kilomita 50 kutoka shule hiyo. Mbali na hayo, waziri wa elimu alisema kuwa huenda mwaka huu ikawa ya mwisho kwa maafisa wengi wa polisi kuhusishwa na kulinda mitihani ya kitaifa.
This is most likely to be the last year where we shall have this heavy security, because we have sanitized now. This is the fourth class that we are sanitizing. And there may be need for less security next year, because the children that we have from Form 1 to 3 now were properly selected. And if we complete this one, the next class will also have been properly selected. So we are going backwards to where we used to be.
Hatimaye katika kaunti ya Baringo, eneo la Marigat, mwanafunzi wa umri wa miaka 15 katika shule ya msingi ya Loruk hakuweza kufanya mtihani. Hii ni baada ya kuanza kuwafukuza wenzake akitumia kisu. Mtahiniwa huyo alifikishwa hospitali alikotibiwa, lakini hali yake ilizidi kuzorota. Mtihani huu wa siku 3 utakamilika kesho.